Dakika 3 au 4 hivi ndio nitauliza swali hili.
Ndio.
Swali la kwanza, mama alidumu na hili tatizo kwa muda gani?
Toka 2012.
Hadi leo ni miaka mingapi?
2012 mpaka leo ni miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Swali la pili, dawa alizokuwa anakula za hospitali kwa mujibu wanaopewa wanaompa dawa au yeye anavyopokea, zilikuwa zinatumika kwa uadilifu au hazikuwa zinatumika kwa uadilifu?
Zinatumika kwa uadilifu.
Kwa uadilifu.
Eh,
Nikusumbue. Fungua. Fungua.
Nitoe.
Chana humu kuna chana. Mama utusame, nitakuchoma tena.
hamna shida.
Niandike tena tarehe.
Andika vile vile tarehe na samahani, unajua nishikie simu yangu hivi. Simama tu hapa. Hivi. Hichi tena.
Kitu kingine kile hiki hapa.
Hichi kingine basi sawa.
Shughuli zako. Kaa tu hapa. Hii ni swali la ngapi nimekuuliza? La pili?
La pili ndio. La pili umeuliza alikuwa anatumia dawa kwa uadilifu alizokuwa anapewa.
Alizokuwa anapewa.
Ndio.
Nitakuuliza swali lingine. Maswali yangu kuna ya maana, kuna yasiyokuwa ya maana, lakini naomba unijibu tu.
Sawa sawa.
Bi mkubwa, wakati unakula vidonge hivi ambavyo sipendi kutaja jina lake, sidhani kama nakumbuka vizuri kuniambia vilikuwa vinakupa dalili gani?
Mwanzoni kabisa tukianza kunywa, yaani mwanzoni ile miezi ya mwanzo ambayo umepewa huwa vinaleta shida. Si wanakuwa wanakupa viwili viwili, vinaleta shida. Baadaye vikishakuzoea sasa, zile shida zote zinaisha, unaanza kupewa vile vya kunywa kimoja tu kila siku.
Wewe ndio unaujua mwili wako hasa kuliko sisi wengine wote. Utanieleza vipi hasa kuhusu kina cha mwili wako, yaani faida uliopata ndani ya miaka 10, na unaona kabisa hii kero au hii faida, kama mimi unaniandisia vipi?
Yaani toka muda huo nilipoanza hizo dawa niliona mwili wangu umekaa vizuri, sio kama mara ya kwanza nilivyokuwa sijaanza. Niliona tofauti kabisa.
Mara kwanza zilikuletea shida.
Mara ya kwanza ilikuwa shida, shida lazima inakuwepo.
Labda hili sio la maana sana, si swali la maana, lakini naomba unijibu tu. Kwa nini ulitafuta ufumbuzi mwingine wakati dawa za bure unapewa na kila kitu?
Sasa hapa anaweza akajibu mkwe wangu.
Mimi nimekuuliza kwa maana moja kwanza. Baada ya kutumia dawa yangu nikakupa miezi miwili. Miezi miwili kutaka kuangalia je, utakuwa positive au negative. Si ndio? Nikakutengenezea special nafikiri.
Ndio, mara ya pili.
Leo kipimo cha kwanza kimeandika positive, yani negative. Ina maana hauna ugonjwa. Nikatoa kipimo kingine ya kampuni nyingine. Yaani hapo umepimwa na vipimo vya aina kampuni mbili tofauti.
Tofauti.
Hadi sasa tuna dakika 8 ni negative. Hakuna mistari inayotambulisha kwa mtu huyu ni positive. Sawa. Kwa maana hiyo nimefanikiwa kukuweka ndani ya miezi miwili bila virusi kurudi
Ndio.
kwa mujibu wa vipimo hivi.
Ndio.
Na kikichora mistari miwili ni positive, kikichora mmoja ni negative. Sasa hapo uko mmoja. Na hichi kingine naamini ndio kiko strong zaidi kuliko hichi
Ya kwanza.
cha kwanza. Sasa mimi kabla sijaendelea na maswali yangu mengine ambayo si ya maana sana,
Ndio.
mimi mgonjwa kama tutakubaliana nitampa dawa ya mwezi mmoja,
Ya mwezi mmoja, okay, sawa.
ambayo sasa kwangu mimi si mgonjwa tena.
Sawa sawa. Ndio.
Unatakiwa umpeleke hospitali ambayo yeye anaiamini
Ndio.
au wewe unaiamini, Baada ya mwezi mmoja.
Baada ya mwezi mmoja, sawa sawa.
Akapimwe
Ndiyo.
ili tuweze kuthibitisha je, ni negative au ni positive.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kuna ujinga fulani ambao umekithiri kwa Tanzania, aidha kwa kujua au kutokujua.
Ndiyo. Ndiyo.
Daktari akisema ndio kama vile sisi tunaamini mtume akasema au Mungu akasema.
Ndiyo.
Mimi huwa hilo sikubali.
Sawa sawa.
Ndio maana kipimo hichi nimekuwa na mashaka nacho, nimekitoa, kilisema negative kwa dakika zake.
Lakini ndiyo.
Sawa, nikachukua kampuni nyingine nitaka kuthibitisha hiyo.
Ndiyo.
Imesema negative.
Ndiyo.
Sawa, lakini maji hii yalikuwa yamekauka, maji ya pamba ya hichi kipimo.
Ndiyo. Kipimo cha pamba.
Lakini nimepima tena kwenye kampuni nyingine, bado inasema ni negative.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, kwa kuwa nimepima vipimo viwili na hichi pamba yake imekauka, labda itakuwa kina shida, ndio maana natoa mwezi mmoja.
Sawa sawa.
Lakini nilikuwa sina sababu ya kutoa tena mwezi mmoja, nilikuwa nimemaliza mkataba wangu wa kumtibu bi mkubwa.
Sawa. Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa sababu utapokwenda hospitali yoyote,
Ndiyo.
lazima vile vipimo viwe vinafanana expiry date yake.
Ndiyo. Okay, sawa sawa.
Anaweza kukwambia hakuna tatizo lolote. Hapana. Kwa akili ya kawaida tu lazima kuna tatizo, kwa sababu huwezi kutengeneza maji ukaweka expiry date yake nyingine, alafu kipimo ukaweka expiry date yake nyingine, wakati uliotengeneza ni wewe mmoja.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa akili ya kawaida haikubali.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa mimi nitajaribu kuongeza tena muda, kwa sababu hii kipimo kitokea dakika 15 ndio kwa mujibu wa maelezo yaliyokuwa ndani ya kipimo, lakini nitaongeza dakika 5 ili mpaka dakika 20.
Ndiyo. 20.
Je, mstari utaonekana kama mtu huyu ni positive au vipi?
Sawa sawa.
Zile dakika 5 ni nyume ya utaratibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, nimemruhusu aende hospitali yoyote akapime, lakini kipimo utachoniletea mimi kiwe same same,
Kapimo. Sawa sawa. Yeah. Yaani kiwe kinafanana na ni component zake zote, kipimo, maji na
kila kitu chake, kila kitu chake mpaka pamba yake.
sawa sawa.
Sawa?
Ndiyo.
Kisije ukasema hii ikiwa hivi kwa hiyo sinto kuelewa.
Okay.
Mimi sasa hivi bi mkubwa, mimi na wewe tumemalizana.
Sawa. Sawa sawa.
Nimemaliza. Kwa hiyo sina deni kwako. Sasa kama ataendelea kula vidonge vyake, yeye na Mungu wake, kwa sababu mimi ukiniuliza siwezi kuwa najibu, kwa sababu vidonge sikumpa mimi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Alafu nitajenga swali hapa, unakula vidonge kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Kwa hiyo jibu halitopatikana.
Sawa sawa.
Kuna lugha zinazungumzika ni lugha za kihuni, wanakuambia bwana wamevaa gamba au wamejificha. Sayansi haiko hivyo.
Ndiyo.
Sayansi, maana ya sayansi ni kitu kinachothibitisha.
Ndiyo.
Sasa akisema bwana virus wamejificha, hamna neno, tusibishane. Wamejificha wapi?
Wa
Tupime kipimo gani ili tuone kama wapo, ili tuendeleze dawa au tuache kutumia dawa.
tuweze kuwaona kama ya ndiyo. Dawa. Dawa. Ndiyo.
Sasa kuhusu swala la dawa zake ni yeye na wanaompa.
Sawa sawa.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni kufuta mstari ambao unamtambulisha kwa mtu huyu ni positive, kuondoa ili usimtambulishe kwa mtu huyu ni positive.
Ndiyo. Positive. Sawa sawa. Ni positive. Sawa sawa.
Na swali dogo tu, kuna wengine wanasema, lakini ni uwezo mdogo wa kufikiri, anasema inawezekana labda umetengeneza dawa ya kuondoa zile antibody.
Ndiyo.
Antibody ni taarifa kwa lugha nyingine, yaani ni unapopata tatizo wanakuja kinga ya mwili kupambana na ile tatizo, kile ndio kinachobaki mwilini kama kovu.
Hizo ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana ukimwambia mtu unapona HIV hakuelewi, kwa sababu mwili una kawaida kuweka kovu katika mwili.
Povu ndiyo.
Mimi nikasema hapana, kila kitu huwa kinafutika.
Ndiyo.
Hakuna historia isiyofutika na hakuna historia isiyopotea.
Yeah.
Sasa nikafikiria namna gani nitengeneze dawa ambayo ya kuondoa zile antibody na kuondoa yale madhara kwenye mwili, ili itakapowekwa dawa kwenye kipimo kuwe hakuna mawasiliano ya dawa kwenye kipimo na dawa na damu ya mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ikiwa haipo, maana yake huyu mtu atakuwa ni negative, na ndio tunachokiona hapa
Hapa kwenye kipimo. Ndiyo.
Kwa mama alikula vidonge miaka 10 kwa kuamini hatopona, ndo maisha yake yote, kwa sababu tu ya hii mistari miwili.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mstari mmoja umepotea, tuna kila sababu ya kuwauliza madaktari, sasa nini kifanyike, au kwa nini imekuwa hivi?
Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Na nyie mnatuambia ukiwa positive huwezi kuwa negative, na vipimo sikutengeneza Msigwa wao.
Sawa. Watengeneza wao.
Mi kazi yangu ni kurekodi na kufuata maelekezo yao.
Maana tukienda hospitali ukishapima hicho kipimo ndio daktari anasema positive, wewe negative.
wewe ni positive, Negative. Sasa kwa nini ukiwa positive hana mashaka, ukirudi kuwa negative hana mashaka?
Kwa hiyo Hana mashaka.
Hilo ndo swali la kujiuliza.
Sawa.
Swali la kujiuliza. Mimi naongeza dakika hizi, dakika sizo za kipimo.
Dakika 5 za nyongeza.
Hizi ninazoongeza ni za kwangu tu, mimi naongeza. Je, itakuwa positive kama inavyokuwa? Hapana, ndio naongeza. Sasa hivi tuna dakika 16. Dakika 16. Kwa hiyo bado dakika 4 iwe dakika 20 tumepima. Kwa hiyo bi mkubwa leo katafute mbuzi ule bwana. Akinenda kwanza kamshukuru Mungu.
Kikubwa kumshukuru Mungu.
Shamshukuru Mungu sasa.
Kuna lile swali lako dokta uliuliza kuhusiana na kwa nini mama akanitupia mimi. Ni kwa nini? Of course mimi nilicho, yani hali ya mama kutumia dawa kiukweli nilikuwa naona ni changamoto. Umeona? Japokuwa sio niliyekuwa nikitumia, lakini mimi nilikuwa naona ni changamoto, na nikawa naona kama kuna uwezekano. Nilikusikia kwenye redio, ilikuwa redio 1 siku nilikuwa nimevaa earphone nafanya kazi nje, nikakusikia, nikasikia unapozungumza na nini. Sasa nikasema huyu bwana, unajua siku hizi kwenye hizi issue za magonjwa yani mentality imekuja, kuna wajanja wengi wamejipenyeza. Lakini sasa huyu bwana mbona kwanza nikasikia anazungumza kwa confidence sana, alafu pili anazungumza kwenye redio ambayo inasikilizwa na watu wengi na watu wenye mamlaka wanasikia. Nikasema bwana angekuwa mjanja mjanja asingekuwa hivi, yani hii asingefanya, angeposti tangazo la dakika 2-3, alafu basi akanyuti, basi watu wakamfuata kliniki. Lakini huyu bwana kaja kwenye studio kahojiwa interview, anahojiwa maswali, tena unaona ni maswali ambayo yako so direct, umeona, na ulikuwa unajibu very professional. Nikaona hapana, huyu bwana mimi lazima nimtafute. Ulipotaja namba yako pale, nikaichukua ile namba, nikakutafuta, ukasema unasafiri, nafikiri wiki ijayo unaenda, sijui ulikuwa unaenda wapi. Basi nikasema basi utakaporudi nitakutafuta. Sasa nikasema basi ngoja nimlete na mama naye kusudi naye aje walau aweze kupata tiba kwa ajili ya changamoto ambayo tayari nilikuwa naona ipo. Kwa hiyo hilo sana ndio mimi lilikuwa limenisukuma. Na pili nikawa najua tu ya kwamba kama mama atafanikiwa, tatizo hili nilipo katika jamii yetu. Na kama lipo katika jamii yetu, ina maana ni kwamba sisi tuna uwezo wa kulitibu. Unajua ninachokiamini, wazungu wanaamini ni kwamba sio watu wanaotupenda sana na sio watu wanaotukubali sana, na mara nyingi wapo kwa ajili ya kuleta temporary solution to permanent problem ili waendelee kufanya biashara. Lakini wanapotokea Waafrika wenzetu wakafanya hii kitu, inakuwa ni kitu ambayo we should be proud of, kwamba bwana tunaweza tukafanya hichi kitu. Kwa hiyo ndio maana nikasema hapana, hii bwana itabidi kwanza nimtafute daktari tuone kwanza afya ya mamangu inakaaje, alafu with the confidence enough inaweza ikanisaidia mimi hata kuwaambia wengine kana kwamba this is possible. Unaona? Kwa sababu mwisho wa siku tunaweza